Naam, mpenzi mtazamaji wa Nego Media TV, mbele yako ni mtangazaji wako Elijah Msafiri the Legend, na kipindi hewani ni Fikra Huru. Niko hapa na mgeni wangu atajitambulisha mwenyewe, lakini kabla tujaendelea ni kushauri tu bonyeza kitufe kinachoandikwa subscribe kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio haya. Karibu. Mbele ya yote nitaomba mgeni wangu ajitambulishe. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Bakari Asumani, lakini ni mpenzi sana wa jina la Oliab.
Oliab.
Yes.
Asante sana. Kwa hiyo tukikuita Oliab au Bakari Asumani yote ni sawa.
Hamjakosea. Hamjakosea. Yes.
Aya, Bakari Asumani ni nani hasa?
Bakari Asumani ni mwalimu.
Mwalimu.
Ni mwalimu wa English, pia ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio. Bakari Asumani ni mwalimu wa neno la Mungu, pia ni mwalimu wa English.
Yeah.
Yeah. Ndugu Bakari, ilikuwaje mpaka ukapata wito wa kuwa mwalimu wa neno la Mungu?
Habari ya wito wa neno la Mungu kidogo ni safari ndefu. Nafikiri kwa ni mwaka 2019 ndio mwanzo wa wokovu wangu.
Ndio. 2019 ndo mwanzo wa wokovu wako.
Yes, kwa maana kabla ya hapo nilikuwa mchezaji wa mpira.
Oh my God. Ulikuwa mchezaji wa mpira alafu baadaye ukabadili taaluma na kuingia katika neno la Mungu.
Yeah.
Ya, ulipata ushawishi gani mpaka kuingia kwenye neno la Mungu na kuachana mambo ya mpira?
Mimi ushawishi ambao niliupata moja kwa moja, sina mtu ambaye ni push.
Ndio.
Jambo la kwanza ni habari ya magonjwa baada ya kuugua. So nikajikuta nimeenda huku na huku sijapata kupona. Nikaenda mpaka sehemu mbalimbali za waombezi na walimu mbalimbali la Mungu, lakini mwisho wa siku sikupata pia uponyaji.
Ndio.
Miaka ikapita, siku zikapita. Siku moja nikapata uponyaji kupitia mwalimu mmoja neno la Mungu.
Ndio.
Baada ya kunisaidia kwenye swala zima la maombezi, nikawa nimempokea Kristo kuwa na Mwokozi wa maisha yangu.
Okay, asante sana kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Sasa ndugu, wewe ni mwalimu wa Kiingereza lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu.
Yeah.
Lakini pia ninavyokuangalia naona bado ni kijana.
Ndio.
Sasa nilitaka kujua unaweza kutuambia vipi kama mwalimu wa Kiingereza pia na mwalimu wa neno la Mungu, unaweza kutuambia au kutusaidia vijana wa rika lako wanawezaje kupambana na changamoto zinazowakabili katika maisha?
Ndio.
Lakini pia changamoto hizo ambazo zinaweza zikawazuia wasifikie malengo yao.
Changamoto za vijana ambazo wana mfano wana maono lakini
Wana maono lakini kuna changamoto zinawakabili. Sasa kama wewe ulikuwa na maono yako na kwa nafasi fulani umeweza kuyafikia.
zinawakabili. Yes. Ndio.
Sasa naamini kuna changamoto ulipitia.
Ndio.
Sasa umeweza kuzikabili vipi na unaweza ukamshauri mwingine anawezaje kukabili changamoto zake kuelekea maono yake?
Poa. Ni vizuri kuwa na ndoto, lakini tunasema kwamba ndoto bila maono kama haiwezi katimia.
Ndio.
Nafikiri vijana wengi wana ndoto za kuwa watu fulani.
Ndio.
Kuna ambao wanatamani kuwa waimbaji wakubwa, walimu wakubwa, lakini bila kuwa na maono special kwa ajili ya safari hii ya mafanikio au ya kule ambako unataka kwenda kuwa ili siku moja uanze kuishia maono yako. Kidogo kuna mchakato ambao watu wanatakiwa waweze kufanya kabla ya kuwa jukwani.
Yes, watu wengi wanakuja wanamuona mtu tayari amekuwa jukwaani.
Yes.
Teacher Bakari au Mwalimu Bakari amefika jukwaani ameanza kufundisha neno.
Ndio. Ndio.
Hapa katikati hawajui amepitia kitu gani.
Ndio.
Sasa unaweza kutuambia nini wa vijana wafanye nini ili kufikia ndoto isiwe tu kama ile ya kuamka au kufumba macho na kufumbua na kujikuta sehemu fulani?
Okay, umeongea vizuri.
Yes.
Ni kweli watu wanaanza kukuona pindi unakuwa kwenye jukwaa au kwenye platform mbalimbali, lakini zipo siri ambazo mtu anatakiwa kuweza kuzifuata kabla ya kuwa kwenye zile jukwaa.
Ndio.
Ndio kwa maana tunasema kwamba ndoto kubwa sio ile ya kitandani, ni ile ambayo inakusumbua kila siku unapoenda kitandani.
Yes, ndoto ni ile inayokunyima usingizi.
Usingizi. Yes.
Sawa. Kwa hiyo vijana wafuate mchakato.
Mchakato, yes, process.
Ya, wasifuate mambo tu kufumba na kufumbua na wakaona kitu kinaenda.
Zile shortcut.
Yani vijana waache na shortcut.
Okay, kwa maana njia ndefu ya mafanikio ni njia fupi.
Njia ndefu ya mafanikio.
Ni njia fupi.
Naomba waeleze vijana hapo waweze kufunguka kidogo.
Mfano issue ya kupata hela, watu wengi wako busy na masuala ya betting.
Ndio. Ndio.
Poa, sio mbaya, lakini ni muhimu kutambua kwamba mafanikio yanahitaji mchakato na njia ndefu ya mafanikio ni njia fupi.
Mfano, leo watu wanakuwa busy kwa masuala ya betting.
Ndio. Ndio.
Mtu anaweza katoa 100,000 ili apate milioni 2 kwa haraka haraka, lakini anashindwa kuelewa kwamba ili mtu afikie milioni 2 kuna mchakato mrefu ambao anatakiwa aweze kufuata.
Ndio.
Na asiukwepe kabisa, yani ile ku escape nini process. Mimi nafikiri ndio hivyo.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba njia ya betting ni njia fupi ambayo kidogo mafanikio yake ni magumu.
Njia ya betting ni njia ndefu ya mafanikio.
Ni njia ndefu ya mafanikio.
Yes, sio fupi.
Haya, asante.
Yeah.
Lakini pia wewe ni mwalimu wa Kiingereza, pia ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa unakabiliana vipi na maisha ya mtaani ukiwa kama mwalimu wa neno la Mungu na mwalimu wa Kiingereza? Haya mambo yanakuweka kama uko busy. Je, unapata muda wa kufanya mambo mengine ya kijamii na mambo mengine ya kimaisha?
Yes, muda unapatikana ingawa kidogo inakuwa na ugumu, lakini muda unapatikana.
Ndio.
Muda wa kuwa pamoja na marafiki unapatikana, lakini sio sana.
Ndio.
Muda mwingi nakuwa nipo kanisani.
Kwa hiyo una balance vipi muda wa kanisani na muda wa huku kwenye masomo ya Kiingereza?
Muda wa masomo ya tuitions hizi ni za asubuhi, mfano mida ya saa 2 mpaka mida ya saa 4, mida ya saa 5 nipo nyumbani mpaka mida ya saa 12 nipo kanisani.
Ndio. Ndio.
Mimi nafikiri ndio hivyo.
Ya, lakini pia kuna hawa vijana ambao wamejikita sana kwenye mambo ya kiroho kama wewe.
Ndio.
Watu wakiwaona sehemu zingine wanaona kwamba ni sehemu ambazo hazifai.
Ndio.
Wanahisi tu ni watu ambao wanatakiwa tu kuwa kanisani.
Okay.
Huo mtazamo wewe unauchukuliaje?
Huo mtazamo ni mtazamo hasi sana, sio chanya. Kwa maana nafikiri kuokoka sio kwamba eti wewe ni mtu wa kanisani kila siku.
Kivipi?
Hapana. Mimi nafikiri Yesu mwenyewe anasema kwamba sisi ni nuru.
Ndio.
So kama sisi ni nuru, natakiwa tuende tuangazie watu ambao wako gizani, ambao ni nje ya kanisa.
Ndio.
Ndio kwa maana kama ni masuala ya elimu, lazima Mkristo asome, au kijana ambaye ni Mkristo ajikite kwenye masuala ya elimu.
Ndio.
Kama ni masuala ya siasa ajikite, sio dhambi na wala sio kosa.
Ndio.
Mipaka lazima iwepo, lakini sio hivyo.
Kwa hiyo watu walio kwenye masuala ya kidini wasiogope kujichanganya na wengine mtaani.
Yes.
Lakini vipi kujichanganya unamaanisha nini? Ni lazima washiriki kila kitu kinachofanyika au la?
Kushiriki, wanaweza wakashiriki, lakini isiyo kwa njia isiyokuwa sawa sawa.
Ndio.
Yes.
Washiriki kwa njia hiyo sawa.
Kwa njia iliyo sawa, lakini kwa njia isiyokuwa sawa sawa wasishiriki.
Sawa.
Ndio.
Lakini pia tunataka kujua fursa zilizopo kwenye kujua kufundisha neno la Mungu, lakini pia fursa zilizopo kwenye kujua Kiingereza. Ni kitu gani ambacho mtu anaweza akafaidi akiwa na huo uwezo wa kujua hivyo vitu viwili?
Jambo la kwanza kwenye fursa la kujua kusema Kiingereza kwa sasa hivi sio mazingira yetu, ni ulimwengu mzima.
Ndio. Ndio.
Katika zile lugha tano kubwa za ulimwengu, nafikiri English ni ya tatu kwa sasa hivi. So English pia inasaidia mtu kupata marafiki wapya, make new, I mean, new friends, lakini tena inafungua hata fursa mbalimbali.
Ndio. New friends, okay. Ndio.
Yes, mimi nafikiri ndio hilo, na issue nzima la kujifunza neno la Mungu au na kufundisha pia inafungua milango mingi, fursa mbalimbali.
Ndio.
Ni mengi tu, nafikiri ndio hayo.
Kwa mfano wewe umefaidika vipi na ufundishaji wa Kiingereza au kujua tu lugha ya Kiingereza, umefaidika vipi?
Lugha ya Kiingereza, jambo la kwanza nimefahamiana na wazungu mbalimbali, watu mbalimbali, watu wakubwa ambao sio kama kuna siku ambayo mimi ningeweza kuwaona.
Ndio. Ndio. Ingekuwa ujue Kiingereza.
Yes, ilikuwa ni ngumu sana kwangu.
Okay. Kama tukirudi kwenye jibu lako la kwanza ambalo umesema kwamba vijana wafuate mchakato.
Ndio.
Umesema ili kijana afikie mafanikio lazima afuate mchakato.
Okay.
Sasa ni njia zipi za kinidhamu ambazo zinaweza kumsaidia kijana afikie hayo mafanikio kwa kufuata mchakato?
Njia ya nidhamu, jambo la kwanza nidhamu binafsi.
Ndio.
Ina maana kwamba uwe na muda maalum. Ujue ni kitu gani ambacho kinakufanya uamke mapema kila siku. Na jambo la pili, uwe na yani ujue kwamba ni kitu gani ambacho kinakufanya kila siku pia ulale nyuma.
Ndio.
Nidhamu. Mfano mimi nimejiwekea nidhamu yangu kila siku mida ya saa 4 lazima nilale.
Ndio.
Lakini mida ya saa 8 usiku niko macho mpaka saa 12. Nikijisomea au nikifuatia mafundisho mbalimbali offline na online.
Okay. Pengine unawezaje au kijana mwingine anawezaje kubalansi maisha ya kawaida, I mean kutafuta kipato na kile kitu ambacho anakipenda, passion. Unawezaje kutofautisha au kubalansi muda wako kufuatilia passion yako, lakini pia kufuatilia maisha yako ya kawaida ya kutafuta kipato?
Okay. Passion ni muhimu, lakini pia Tunasema kwamba kabla ya kuishi passion yako ni bora kwanza kufanya zile shughuli ndogo ndogo, kwa maana kuna kazi na kuna shughuli.
Ndio.
So passion inakuwa ni kazi moja kwa moja, na haya masuala mengine madogo madogo inakuwa ni shughuli. Ndio job na work, sio kitu kimoja.
Ndio.
Passion ni kazi na shughuli ni ile ambayo unaifanya kwa ajili ya kupata pesa.
Ya, sasa unawezaje kutumia muda wako vizuri ili kufuata passion yako lakini pia kujitafutia na kipato?
Jambo la kwanza ni muhimu sana kujitafutia kipato, ili siku ukipata kipato ndio uishi passion yako.
Ndio. Ina maana tuanze na kipato alafu passion ifuate.
Yes.
Sasa unawaambiaje wale ambao wanadili sana na passion na wakasahau namna ya kutafuta kipato?
Hapana, sio. Kwanza nafikiri passion yenyewe hauwezi ukaishi kama bado hujaona kipato kizuri,
Kwa hiyo inabidi ili uishi passion lazima kwanza upate pesa.
upate pesa. So ni yani sio kwamba ni bora kuanza kufanya shughuli kisha ufanye kazi baadaye.
Ya, katika mazingira yetu kuna vijana ambao kidogo wamepoteza mwelekeo.
Ndio. Ndio.
Naweza nikasema kupoteza mwelekeo, lakini pia ni kupoteza matumaini.
Ndio.
Ya, amepoteza matumaini na yeye mwenyewe anajisikia kweli amekwama. Hasa hasa ni kwa njia ya elimu, alifeli katika njia ya elimu.
Ndio.
Sasa anapaswa kuchukua hatua gani ili kujijenga katika maisha yake?
Jambo la kwanza, usivunjike moyo.
Ndio.
Na elimu sio ile tu mpaka ya darasani, hapana.
Ndio.
Sasa hivi elimu zipo mpaka online kwa kupitia MB za shilingi 500, mtu anaweza akajifunza na kuerevuka.
Ndio.
Pia kuna vitabu mbalimbali, kuna soft copies na hard copies kwenye simu. Nafikiri jambo la kuchukua ni kujiendeleza binafsi.
Kwa hiyo wafanye maendeleo ya kibinafsi.
Okay, basi.
Okay, tukiachana na mambo ambayo tulikuwa tunayazungumzia, kuna maswali ambayo nataka nikuulize, lakini yapo kibinafsi sana ambayo yanakulenga wewe moja kwa moja.
Ndio. Asante.
Sijui kama unanipa hiyo nafasi.
Karibu.
Ya, na navyojua na navyokuona unaonekana bado kijana mdogo ambaye siwezi nikataja umri, lakini sioni kama umefika miaka 30.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa una kofia kubwa sana ya kufundisha neno la Mungu katika umri mdogo.
Okay.
Sasa unawezaje kuhimili pressure ya kuheshimika? Kwa sababu unapokuwa unafundisha neno la Mungu lazima watu watakuheshimu, unasimama mbele za watu kila siku.
Yes.
Sasa kuna ile pressure ya kuheshimika, kuna baadhi ya vitu unataka kufanya, lakini unaona kwa nafasi yangu hiki siwezi kufanya.
Yeah. Yes.
Kwa vipi hii pressure unahimili vipi? Unapambana nayo vipi?
Yaani as kijana lakini naangalia hiki nikifanya watu watakipokeaje.
Yes. Watu watanichukuliaje? Naam.
Hizo ni changamoto zipo, lakini tunapambana nazo mdogo mdogo. Na Mungu anasaidia, kwa maana maandiko yanasema kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Ya, swali langu limejikita sana katika umri wako na kazi yako na maisha ya ujana.
Ndio. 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 Okay.
Yes. Una balance vipi ili kuishi kama kijana lakini pia kutokupoteza heshima yako?
Oh, yani kuishi kama kijana tena kuishi kama mwalimu wa neno la Mungu.
Lakini usipoteze heshima yako ya kuheshimika.
Ni zamu tu.
Nidhamu.
Yes, kujua nini niseme, wapi niseme, niseme na kina nani na niseme kwa lengo gani.
Useme kitu gani na useme kwa lengo gani na useme na nani na useme kwa muda gani.
Niseme na wakina nani. Yes. Yes.
Asante sana. Kwa hiyo kijana anatakiwa ajue hatua hizo ili kujiheshimu na kuweza kuishi kama kijana.
Okay. Ndio. Yes.
Ina maana asipoteze nafasi yake kama kijana, lakini pia asipoteze nafasi yake kama kiongozi. Asante sana. Lakini nina swali hapa ambalo kidogo ni changamoto. Nataka kujua umeoa?
Sijaoa.
Hujaoa?
Ndio.
Na una mpango gani kuhusiana na hilo jambo?
Mpango wa kuhusu ndoa au kuwa kwenye mahusiano na mtu?
No, kwanza tuanze na mchakato wa kuwa kwenye mahusiano, nijue kama upo kwenye mahusiano, lakini pia kama upo na tujue mpango wa ndoa ni lini.
Kwa sasa hivi bado sipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano.
Ila naamini mahusiano.
Unaamini?
Mahusiano.
Unaamini mahusiano.
Yes, ila sipo kwenye mahusiano.
Sasa unajipanga vipi kwenye eneo hilo?
La mahusiano.
Ndio.
Mimi naamini mahusiano kwanza ni divine project.
Divine project.
Yaani kwamba ni taasisi ya kimungu.
Kwa hiyo mahusiano ni taasisi.
Ya kimungu, yes.
Tueleze ni taasisi kivipi?
Mimi naamini kwamba mwanaume hajaumbiwa kwa sababu ya mwanamke, lakini mwanamke ameumbiwa kwa sababu ya mwanaume.
Ndio. Kwa hiyo nataka kutuambieje katika jambo hilo?
Kwamba mahusiano nitajiingiza kwenye mahusiano, lakini sio kwamba nisumbue sana kwenye habari ya mahusiano. Muda ukifika nitaingia kwenye mahusiano.
Aya, sasa inapofika muda wa kuingia kwenye mahusiano, nafikiri huo ndo muda ambao tayari utakuwa umeshaanza kujiandaa kuingia kwenye ndoa.
Ndio. Yes.
Sasa pengine mwanamke au binti anayetarajiwa kuwa mchumba wako Ni vigezo gani ambavyo anatakiwa kuwa navyo ili aingie kwenye uhusiano na wewe?
Okay. Kwenye crew. Kwenye sera mimi.
Yes.
Jambo la kwanza, yani hili ni muhimu, sio kwangu tu, ni kwa kila kijana ambaye amekwisha kuokoka.
Ndio. Ndio. Ni muhimu sio kwako tu, lakini pia kwa kila kijana ambaye ameokoka.
Basi yes, ambaye amekwisha kuokoka.
Naam.
Jambo la kwanza, awe na hofu ya Mungu.
Ndio.
Yaani awe na hofu ya Mungu.
Ya Mungu. Hilo ndo jambo la kwanza.
Jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, awe amekwisha kuamini Kristo kuwa ni njia na Bwana na Mwokozi wake.
Hilo tu. Ina maana binti akiwa amejua, umesema jambo la kwanza, awe na hofu ya Mungu.
Jambo la kwanza, hofu ya Mungu. Jambo la pili, ajue kwamba Kristo ni njia na kweli na uzima.
Ya, awe na hofu ya Mungu, alafu pia ajue kwamba Kristo ndo njia ya kweli na uzima.
Yes. Na kweli na uzima.
Kwa hiyo katika mahusiano unafikiri hilo tu linatosha?
Hapana.
Haya, tuambie kingine ambacho labda ungetamani ya mtu huyu awe nacho.
Kuna okay, jambo la kwanza, awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kuomba msamaha
Ndio. Awe na uwezo wa kuomba msamaha.
hata kama yeye hajakosea.
Awe na uwezo wa kuomba msamaha yani ingawa hata kama hajakosea.
Yes. Hajakosea.
Okay. Nafikiri hayo yanakutosha.
Yes.
Vipi kuhusu muonekano?
Muonekano pia ni muhimu sana.
Ndio. Kwa hiyo mbona umesema muonekano ni muhimu, lakini mbona katika vitu ulivyovitaja mbona hujagusia muonekano?
Awe ni mtu ambaye kidogo Mimi kama sijagusia muonekano ni kulingana na maswali yako.
Ndio. Ndio.
Haujagusa habari za muonekano, lakini
Sijagusa, nimegusa habari za ndani.
za ndani, tabia, wewe jambo kama na yes, lakini muonekano lazima awe na muonekano mzuri.
Nimegusa yes, ya upande wa muonekano unasema awe na muonekano mzuri.
Kwa maana mwanamke ambaye nitakayemchagua ndio picha ya wanangu wa kesho.
Okay, ina maana ukimchagua mwanamke au mwanamke ambaye ukimpeleka sehemu anatambulishika.
Okay.
Okay. Okay, naelewa hilo.
Lakini pia kwenye habari ya muonekano kuna wa ndani na wa nje.
Ndio. Tuna hapa tunapongelea muonekano tunaongelea wa nje.
Wa nje.
Yes.
Okay.
Ni changamoto gani ambazo wewe uliwahi kukutana nazo toka umalize shule la Biblia?
Nini?
Changamoto uliowahi kukutana nayo toka umalize shule ya Biblia.
Changamoto ni kwamba ni watu wa mtaani wanakuchukulia mfano moja kwa moja umekuwa mchungaji, unakuta marafiki zako nini ambao ulikuwa ukitembea nao kwenye harakati mbalimbali, lakini baada ya kusoma wanakuwa wanakuchukulia kama vile umekuwa mchungaji kama askofu.
Ndio.
So kuna baadhi hata ya zile mishemishi za kwenda twende huku, wanakuwa tena wakupigii simu, wanakuwa wanakutenga mchungaji yule, mambo kama na hayo.
Wanakutenga. Yes, kwa hiyo kuna baadhi ya mambo unahisi kama umetengwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mizunguko ambayo ilitakiwa uwepo, watu wanaona fulani kwenye huu mzunguko hawataki kuwepo.
Yes, mambo kama na hayo. Yes. Ndio.
So wewe hiyo hali unaichukuliaje?
Hiyo hali sio poa.
Sio poa.
Sio vizuri.
Kwa hiyo kama kijana mwenzao lazima unatakiwa kujumuika nao.
Tushe, yes, mambo kama na hayo.
Yes, okay. Yes, ndugu mtazamaji wa Nego Media TV, kipindi hewani ni Fikra Huru, lakini tu kabla ya kuendelea ni kushauri kwamba usisahau kubonyeza kile kitufe kimeandikwa subscribe, lakini pia gonga kengele ili uwe wa kwanza kupata kipindi hiki. Tunaingia katika sehemu ya pili ya kipindi chetu ambayo nitakwenda kumuuliza maswali matano ya moto ambayo kipindi hiki kinaitwa Tano Kali za Moto. Tunaendelea. Nilitaka kujua tu kama ungeweza kurudisha siku nyuma. Yaani wewe ikiwa ungeweza kurudisha siku nyuma, ni jambo gani ambalo ulilifanya mpaka sasa hivi unalijutia?
Nyuma.
Unatamani kama muda ungerudi ungeweza kulirudisha katika hali ambayo ilitakiwa liwe.
Okay.
Ndio.
Jambo ambalo nalitamani kulifanya ambalo sikulifanya kwa muda uliopita.
Ndio. Na sasa unalijutia, kwa nini sikufanya hivi?
Jambo la kwanza ni kumjua Mungu nyuma.
Kwa hiyo ulichelewa kumjua.
Mungu.
Kwa umri wako wa ujanani tayari umeona kwamba ulichelewa kumjua Mungu.
Nimechelewa, yes. Nimechelewa kumjua Mungu.
Kwa hiyo unatamani kwamba kama ungemjua labda ukiwa na miaka 15.
Ningemjua na miaka 15, 16, mambo kama na hayo.
Aya, kama ungemjua katika kipindi hicho ungefanyeje sasa? Au kuna kitu gani ambacho au kuna hatua gani muhimu ungekuwa tayari umeshaipiga?
Kwa umri ndio nao sasa hivi, na mfano ningemjua Mungu na miaka 14, 15, nafikiri ningekuwa nimeshapiga hatua kubwa sana kwenye masuala yangu ya Injili na masuala yangu pia ya walimu.
Ndio. Okay.
Yes, mambo kama na hayo.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba umeingia kwenye huduma, umechelewa kuingia kwenye huduma.
Najutia nyuma sana. Na la pili pia ni kujiunga na chuo cha Biblia.
Okay, yani kama ungemjua Mungu mapema ungewahi kujiunga na chuo cha Biblia.
Hata habari za normal school kama ningesoma, lakini nafikiri singepambana sana sana mno, ningeanza focus mapema, yani napiga normal school na napiga pia Bible studies.
Yeah.
Mambo kama nayo.
Okay, asante. Lakini pia una ushauri gani kwa vijana ambao wanamaliza vyuo na kuja kuingia maisha ya mtaani? Unavyowaona wale vijana waliomaliza vyuo, iwe chuo cha Biblia, iwe masomo tu ya kawaida, wanaporudi mtaani, una ushauri gani? Yaani kuna kitu gani ambacho unaona hakiendi vizuri kwa upande wao?
Kitu ambacho cha kwanza, watu ambao wamesoma, wametoka vyuoni, tena wanarudi nyumbani, maisha yale yale, jambo ni kwamba wanakosea sana.
Ndio.
Mtu anatakiwa akishasoma na akitoka shuleni aanze kuishi kile ambacho alichokisomea kule.
Ndio. Okay.
Kama ni ujenzi afike huko aanze kazi za ujenzi.
Ndio, aanze kujenga moja kwa moja.
Kama ni uongozi afike huko aje kuwa kiongozi.
Kwa hiyo sasa wenyewe unaona wanafanya kosa gani?
Wengi ambao wanasoma baada ya kusoma wanakuwa wabishi, baada ya kusoma wengine tena wanaanza mambo ambayo ukiangalia na usomi wao kidogo yanakuwa ya make sense.
Ndio. Okay.
Wabishi ni wao, walevi ni wao, wabishi ni wao, wapiganaji ni wao, mambo kama na hayo.
Okay.
Yes.
Sasa kama kijana ambaye unafanya kazi ya kufundisha neno la Mungu,
No. Ndio.
ni changamoto gani unayopitia wakati unapotaka kuanzisha uhusiano ambao unatakiwa uwe na mlengo wa kiroho?
Ndio. Ndio.
Namaanisha mahusiano ya kuingia kwenye ndoa ambao unataka yawe na mlengo wa kiroho.
Mahusiano. Changamoto ni kwamba kumpata yule ambaye pengine wewe umefikiria awe inakuwa ni changamoto. Ndio kwa maana tunasema kwamba tunapoingia kwenye mahusiano na mtu hatumtafuti mtu ambaye tunampenda.
Imekuwa ni changamoto. Ndio. Ndio, tunamtafuta mtu gani?
Yaani mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuingia kwenye mahusiano. Baada ya kumpata yule mtu ndio tunaanza kumtengeneza kuwa yule mtu ambaye koje, ambaye tunampenda.
Na wanaofundisha neno la Mungu.
Mtazamo ni kwamba watu wanafikiria kwamba kijana akiwa mwalimu, kijana akiwa mwinjilisti kwamba hawezi, dogo ni mwongo, utapeli mwingi, dogo anazini, anakona kona, mambo kama, lakini hiyo pia sio kweli, kwa maana mambo ya Mungu bana sio kwamba mpaka uwe mzee.
Ndio. Yeah.
Kwanza Mungu mwenyewe hafanyi kazi na wazee.
Ndio.
Mungu anafanya kazi na vijana. Waache mtazamo wa kuona kwamba vijana hawezi fanya nini, hawezi kumjua Mungu wala hawezi kufundisha neno la Mungu.
Kwa hiyo wengi wakiona mmesimama madhabahuni au hata mtaani mkifundisha neno wanaona kwamba ni utapeli, kwamba ni kijana amekosa kazi ya kufanya.
Ni utapeli, ni vijana wale tu. Atafeli tu sio ya mambo kama na hajasoma, mambo kama na hana pesa, maisha.
Yes. Kwa hiyo wengi wanaonekana kwamba wamefeli kwenye maisha, kwa hiyo wameamua kuingia kwenye mambo ya kibiblia.
Yes, ya Injili.
Sawa, lakini pia nilitaka kujua katika swali langu la tano, nilitaka kujua ni mstari gani wa Biblia au nukuu moja tu ya maisha ambayo inakumotivate.
Ndio. Nukuu moja ya maisha ambayo mimi kidogo huwa inanimotivate ni Methali 16:1.
Yes. Inasemaje?
Maandalio ya moyo na mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Ndio.
Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Maandalizi ya moyo bali kutoka kwa Bwana.
Tafsiri nyingine inasema kwamba mwanadamu anaweza akapanga, lakini Mungu akatimiza kusudi lake.
Ndio. Okay, yani sisi wanadamu kazi yetu ni kupanga, lakini issue ya kutimiza tunamwachia Mungu.
Ni kupanga, lakini Mungu. Yes.
Sawa, lakini pia kama mwalimu wa neno la Mungu na mwalimu wa mambo mengi niseme hivyo, ni mtu gani anayekuinspire sana kwenye maisha yako?
Ndio. Mtu mmoja.
Yes, ile ni swali la nyongeza katika zile tano za moto, maana tumezimaliza.
Okay.
Tumebaki kwenye swali la nyongeza.
Mtu ambaye anani-inspire sana kwa mazingira ya hapa kwa Tanzania au popote pale.
Ndio. Naweza nikasema kwa mazingira ya ulimwengu mzima, ule mtu unamchukulia kama kioo ambaye anakuinspire.
Mtu ambaye namchukulia kama kioo ulimwengu mzima ni Myles Munroe.
Yes, yeah. Myles Munroe. Huyo nafikiri tayari hatunaye kwa sasa.
Yes, ameshafariki tayari.
Ameshafariki. Ndio.
Ni mtu wa Bahamas.
Anaishi nchi inaitwa Bahamas.
Bahamas, Marekani.
Yes, ndio.
Yes. Yeah.
Huyo mtu anakuinspire kivipi? Mafundisho yake au muonekano au kitu gani?
Zaidi ya muonekano, mafundisho yake. Kwa maana ni mtu ambaye kidogo amenisaidia sana kufika hata ambapo nipo leo sasa. Amenipush kwa vingi sana kupitia vitabu, audiobooks zake, mambo kama na hayo.
Ndio. Asante sana. Nafikiri tunafika ukingoni wa kipindi chetu.
Ndio.
Lakini pia ningetaka kukuambia kwamba hii ni Nego Media TV.
Asante.
Na uendelee kusubscribe na kuendelea kuwatch video zetu. Ninaweza tu kuomba kama kuna neno lolote nataka kuambia vijana wanakutazama, ni neno gani ungetaka kuambia?
Ndio. Neno ambalo mimi naweza nikaambia vijana ni kwamba ni bora sana kumjua Kristo bado ungali kijana.
Ni bora kumjua Kristo ungali bado kijana.
Bado kijana. Kwa maana maandiko yanasema kwamba mjue Bwana mapema.
Ndio.
Ile Zaburi ya 61.
Mjue Bwana
mapema.
Ndio.
Yes.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Nego Media TV, kipindi hewani ni Fikra Huru, na tumefika tamati. Mpaka wakati mwingine, mtangazaji wako ni mimi Elijah Msafiri. Kwaherini.